Okay, ngoja nifafanue kidogo ili na wale wageni waweze kupata chochote kitu. Je, kwa mfano kama nimehamishiwa Pi kwenye wallet yangu, baadaye nikaamua kubadilisha maneno 24, hii wallet mpya niliyoitengeneza inaweza kupokea Pi? Jibu ni hapana. Hii wallet mpya haiwezi kupokea Pi, na utakuta ina muonekano wa kijivu kama hapo unavyoona kwenye screenshot, unakuta imeandika completed. Kwa hiyo huruhusiwi kununua Pi kwenye hiyo wallet mpya. Kwa hiyo usijisumbue kununua Pi kama umebadilisha passphrase zako. Tuje kwenye swali la pili. Swali la pili hili, nikiangalia vipengele vyangu vya mainnet checklist vyote vinaonekana ni vya kijani kuanzia 1 mpaka 9, vyote ni kijani, lakini ikiingia kwenye wallet yangu inaonekana ni ya kijivu, tena imeandika completed. Je, ni nini shida? Hii tatizo linatokea pale unapokuwa umebadilisha maneno 24. Kwa hiyo ukiona hili tatizo hili, basi ujue ulibadilisha maneno 24, aidha kwa kujua au kwa kutokujua. Kwa hiyo sasa ili usije ukala hasara zaidi, unachotakiwa kufanya, jambo la kwanza, yatafute maneno 24 yale ya mwanzo ambayo yamekwisha hamishiwa Pi. Ukiyakosa, fanya hivi: chukua hayo maneno 24 mapya uliyotengeneza sasa hivi, nenda uyapesti kwenye kipengele cha tatu cha mainnet checklist. Kuna kodi sita, yani namba sita zitatumwa kwenye email yako. Nenda kwenye email yako, toka sasa bila kufunga, usifunge. Kakopi zile takwimu sita, rudi kwenye kipengele cha tatu cha mainnet checklist, zipesti zile kodi sita, kisha confirm. Baada ya hapo utaenda kwenye kipengele cha sita tena cha mainnet checklist, maana safari utakuta kimeshabadilika sasa, kimekuwa cha zambarau. Kayaweke tena maneno 24 uconfirm tena hapo, ili Pi zitakazohama kwenye second migration ziingie kwenye haya maneno mapya 24. Usipofanya hivi, madhara yake ni kama ifuatavyo. Pi zitakazohamia kwenye second migration zitaingia kwenye yale maneno 24 ya mwanzo ambayo umekwisha yapoteza. Kwa hiyo hapo utakula hasara mara mbili. Nadhani hii hapa nimelijibu. Swali la tatu, je, nikiingia kule kwenye Launchpad kuna tofauti gani iliyopo kati ya stake na commit? Majibu ni kama ifuatavyo. Unapo stake Pi zako kule, baada ya muda fulani zinarudi kwenye wallet yako. Lakini unapo commit, unapoweka Pi zako kwenye sehemu ya commit, hizo Pi huzipati tena. Badala yake utapewa tokeni ya manunuzi. Yaani unapewa tokeni za kufanya manunuzi. Zile Pi zenyewe huwezi kuzipata tena, zile ndio zenyewe zinaenda kwenye liquidity pool. Bila shaka wale walikuwa wanauliza hili swali nadhani nitakuwa nimewajibu. Swali lingine, je, nikistake Pi zangu kwenye tokeni fulani, labda tokeni ya Omenda, tokeni ya Sibu au tokeni ya William au tokeni yoyote ile, je, kesho asubuhi sitoamka na kukuta wamenichapa? Yaani mfano niweka Pi 2000 kwenye tokeni, kesho asubuhi sitoamka nikakuta imebaki Pi 0.5 wakati jana niliweka Pi 2000 kama ilivyotokea kule kwenye Atu? Jibu ni hapana. Huku hiyo michezo ya rug pull huku inaenda kukomeshwa. Hiyo michezo sijui ya honeypot huku inaenda kukomeshwa. Huku liquidity pool inalindwa. Tokeni ambayo mtu anaiweka hapo, yani mfano mwenye mradi anapoweka tokeni yake ni lazima kwanza azifungamanishe na dhamana. Kwanza hataruhusiwa kufanya hicho kitu. Kwa hiyo nadhani sasa nimewajibu wale waliokuwa wanauliza hilo swali. Kuna swali lingine limeulizwa tena. Je, nikienda kule kwenye DEX nikanunua token, mfano labda token ya Shrimp nimenunua labda kwa Pi 1000, je, haitoshuka thamani na kubaki Pi moja? Jibu ni hapana.
Hizi tokeni za huku kwenye Pi Network au hizi coin za kwenye Pi Network zina kikomo chake cha kushuka. Sio kama kule kwenye Binance ambapo unanunua Solana iko kwenye dola 200, baada ya miezi michache kinaporomoka, unakuja kuingia unakuta zimebaki dola 78. Sio kama ile token ya Trump ambayo kipindi kile mtu unainunua kwa dola 60, sasa hivi kimeporomoka kimebaki dola 4. Sasa huku hiyo michezo ni hapana. Huku tokeni zote zimewekewa limiti ya kushuka kwamba itashuka sawa, lakini isivuke hapa. Ndio mfumo uliopo huku kwenye DEX ya Pi Network. Bila shaka nitakuwa nimewajibu wale waliokuwa wanaliuliza hili swali. Kuna swali tena lingine likaulizwa, je, kwa mfano nikinunua tokeni zangu nyingi nikaenda kuwekeza kwenye liquidity pool, je, kuna hasara yoyote? Jibu, hasara inaweza ikatokea, lakini sio ile hasara ya kukuachia msiba na majonzi. Unapokuwa umenunua tokeni ukaenda kuiwekeza kwenye liquidity pool kule, kutakuwepo na ile nini tunaita price fluctuation. Thamani lazima ichezecheze kidogo, lakini haitoshuka sana kiasi cha kukuumiza, hapana. Inakuwa inapanda na kushuka. Sasa hapa kuna pande mbili. Ukinunua token ukaweka kwenye liquidity pool, utakapoenda kuitoa token yako, ukiiuza, ukibadilisha ili kusudi upate Pi, unaweza ukapata zaidi ya zile Pi ambazo uliwekeza, au zikawa pungufu kidogo, lakini haiwezi kuwa ikashuka sana kama michezo ambayo imekuwa ikifanyika kwenye hizi DEX zingine hizi. Mfano ukienda kule kwenye C Trust Wallet, C PancakeSwap, C Token Pocket, kama hii michezo ambayo imekuwa ikifanyika huko kwenye oma wallet huko, hiyo michezo huko hapana. Huko kila kitu kinawekewa mipaka. Kwa hiyo ukiwekeza kwenye liquidity pool unalindwa. Hata kama hiyo tokeni ulioziwekeza kwenye liquidity pool, hata kama zitapoteza thamani, utakapoenda kuzitoa hazikupi hasara ya kukuumiza sana, hapana, inakuwa ni hasara ndogo tu. Au pia unaweza ukabahatika kama zimepanda, ukienda kuzitoa unapata faida ya kupanda, lakini pia unapata na faida ya yale makato ambayo watu wanakuwa wanakatwa, zile gawio, yale magawio lazima unapewa tena na yenyewe. Haya, tuendelee tena na majibu mengine. Je, ni nini faida ya kuwekeza Pi zako kule kwenye Launchpad? Jibu ni kama ifuatavyo. Mtu ambaye baadaye ataenda kusteki Pi zake kule kwenye Launchpad, kwanza atakuwa amejiweka kwenye ulinzi madhubuti, kwa sababu kule hata kama mtu akifanikiwa kupata maneno 24 hawezi kukuibia Pi yako ikiwa kule kwenye Launchpad. Kule tunasema kuna ulinzi wa zege, kuna ulinzi madhubuti. Kila atakapojaribu kuingiza maneno yako 24 ila kuibie kule ili afanye anayoyataka, mfumo utakuwa mkataba, utamwambia kabisa hii wallet tunaoingiza sio ya kwako, hii sio ya kwako. Umeona? Hizi passphrase unazoingiza sio za kwako, za mtu mwingine, hatuzitambui. Kwa hiyo siku tukiingia kwenye huu mfumo sasa hivi, huu mfumo wa Launchpad bado uko kwenye testnet. Kwa hiyo kila kitu tunachokiona hapo ni cha majaribio, ni cha testnet. Sasa utakapoenda kwenye mfumo wa mainnet, manake kwa wale ambao labda wanahisi wanahisi kwamba passphrase zao tayari zimeshaonekana, unahisi kwamba kuna mtu labda ameshaziona passphrase zako, ili uwe salama Pi zako bora ukaziweka huko kwenye Launchpad. Sasa usiweke kwenye kipengele cha commit. Ukiweka pale kwenye commit, manake sasa hapo manake huwezi kuzipata tena, utapata token. Kwa hiyo unaweka kwenye sehemu ya stake. Kule kwenye sehemu ya commit utaweka tu Pi chache tu zile ambazo labda unahitaji ununue token fulani, ndio utakuwa unawekeza kule. Ila kama unataka uzitunze tu Pi kwa ajili ya akiba, weka kwenye sehemu ya kustake. Zikiwa huku zinakuwa salama zaidi, salama kweli kweli. Hakuna mtu akuweza kukuibia, hata ukimpa maneno 24 hawezi kukuibia zikiwa huku. Lakini sasa simaanishi kama ndo sasa mtu ugawe maneno 20, hapana. Hapana, jaribu tu kufafanua. Jambo la mwisho, kwa wale watu ambao waliuliza maswali yao hawajajibiwa, nivumilieni kidogo kwa sababu foleni inakuwa ni kubwa sana. Unakuta watu wanakuwa ni wengi sana na hudumia zaidi ya watu, unakuta kwa siku mpaka watu wanakuwa 80 au zaidi. Kwa hiyo unakuta Idadi inakuwa ni kubwa kidogo. Kama hujafikiwa, usijisikie vibaya ukahisi kwamba bado sijakujibu swali lako. Endelea tu kuvumilia. Nikimaliza hii foleni ya hawa watu nitakufikia tu, kwa sababu nakuwa na solve challenge ya mtu huyu, nikimaliza naingia huyu, nikimaliza naingia huyu. Kwa hiyo siku nisipokufikia, basi vumilia, hata kesho utafikiwa, swali lako litajibiwa. Basi ya kwangu tu ni hayo.